Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, miongoni mwa mawaziri ambao wanaendelea kuchapa kazi kwa bidii kabisa ni pamoja na waziri wa mambo ya ndani ya nchi, huyu anaitwa Kangi Lugola. Ikumbukwe kwamba pale Kigoma kulikuwa na ishu ya kuuawa kwa baadhi ya watu, lakini pia viongozi wa kisiasa kama Zitto Zuberi Kabwe kutupia lawama nzito jeshi la polisi kuhusika na mauaji haya, swala ambalo pia lilimfanya yeye akaitwa polisi na kukaa mahabusu kwa siku moja, baadaye akaachiwa na kukawa ipo na maneno mengi sana bungeni na hata nje ya bunge. Sasa waziri wa mambo ya ndani ya nchi anaitwa Kangi Lugola, huyu ameamua kumwagiza sasa Inspector General wa polisi IGP Simon Sirro kuwaondoa katika madaraka wakuu wa utawala wa jeshi la polisi mkoa wa Kigoma ambaye alikuwa kaimu kamishna wa mkoa huo, mkuu wa operesheni wa mkoa huo, mkuu wa polisi wa wilaya ya Uvinza na mkuu wa intelijensia wa wilaya hiyo. Kangi Lugola pia ameagiza askari wote wa kituo cha polisi Mpeta na Nguruka wilaya ya Uvinza wahamishwe haraka iwezekanavyo katika vituo vyao. Lugola ametoa kauli hiyo nzito kwa kuwaondoa katika nyadhifa zao maafisa wa juu wa jeshi hilo kutokana na mapungufu aliyoyaona katika operesheni iliyofanyika mwezi uliopita ya kuwaondoa wakulima na wafugaji waliovamia ranchi ya taasisi ya Narco, ambapo pia chini ya Wizara ya Mifugo, ambayo katika operesheni hiyo askari polisi wawili na raia wawili waliuawa. Akizungumza na wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kitongoji cha Mwaduhubandu, kijiji cha Mpeta, wilaya ya Uvinza, Kangi Lugola anasema viongozi hao wa serikali wameshindwa kufanya kazi hiyo kwa umakini, ndio maana kulikuwa na upungufu mkubwa katika operesheni hiyo, hivyo damu za waliouawa zinakuwa juu ya hao viongozi wa polisi mkoa wa wilaya. Kutokana na hali hiyo, namwagiza IGP Sirro kuondoa kwenye madaraka hao wote niliowataja ifikapo kesho na Jumatatu. Nitakuwa hapa, nitakuwa Dodoma, nitakutana na katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ili kuona hatua nyingine za kinidhamu zinazochukuliwa kwa hao niliowataja, anasema Lugola. Waziri Lugola anasema kwamba jeshi la polisi halina nia ya kuua mtu, kumwonea mtu, kumdhulumu mtu, lakini pale inapotokea jeshi hilo limeshindwa kutekeleza wajibu wake vizuri, lazima yeye waziri achukue hatua. Hata hivyo, Lugola amesema jeshi la polisi halipaswi kuvunjika moyo, litaendelea kufanya operation za mara kwa mara katika kuhakikisha linapambana na uhalifu wa hali hiyo ambayo imejitokeza, hayana nafasi ya kuwakatisha tamaa wala kuwavunja moyo. Mimi waziri wa wizara hii, dhamana yangu na haya ninayoyafanya, vyombo vyangu vya ulinzi na usalama vinavyosimamia, msinionee mimi kama mwanasiasa, msichukulie maagizo yangu na matamko yangu kama ya mwanasiasa. Atakayejidanganya hovyo inakula kwake. Lugola ameagiza waondolewe madarakani ni mkuu wa utawala wa jeshi la polisi mkoa wa Kigoma ambaye alikuwa kaimu kamanda wa polisi mkoa huo wakati wa operesheni hiyo iliyotokea, Simon Ngowi. Mkuu wa operesheni ya mkoa huo anaitwa Masembele, mkuu wa polisi wilaya ya Uvinza anaitwa Mwakisambwe, na mkuu wa intelijensia ya wilaya hiyo anaitwa Inspector Doto Daudi. Kwa hivyo hao wameagizwa waondolewe kwenye kazi. Ni maagizo ya Mheshimiwa Kangi Lugola. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.